Shalom. Wakiwepo wanaomwamini Mungu katikati ya familia, katika jamii, wasiomwamini Mungu wanapona. Iko nguvu ya kuponya kwa watu wote, akiwepo hata mtu mmoja tu mwenye imani. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 9 mstari wa 1 mpaka mstari wa 8, akapanda chomboni akavuka akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Na Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu moyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adam anayo amri duniani ya kuwasamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipoona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Mtu mgonjwa amesaidika katika ugonjwa wake kwa sababu moja ya kwanza, imani ya waliombeba katika udhaifu wake. Imani ya waliombeba katika udhaifu wake. Unawezekana ukawa ni dhaifu, inawezekana ikawa hata usikii, inawezekana ukawa hujitambui, inawezekana ukawa umefungwa na adui, pengine wewe ni mlevi au umeharibika kwa vyovyote vile. Wakiwepo wanaomwamini Mungu wakasimama kwa ajili ya asiyemwamini Mungu, wakasimama kwa ajili ya aliyefanywa mateka na Ibilisi. Mungu anaiangalia imani ya wale waliosimama kwa ajili ya huyu ambaye hajapata hiyo neema ya kuamini. Maandiko anasema Yesu alipoiona imani ya wale ambao walimleta huyu mtu mwenye kupooza, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Lakini hakuna mahali tunaonyeshwa kwamba huyu mtu ametubu, ameomba rehema kwanza, amepooza, kwa hiyo hawezi kuongea wala hajitambui, lakini anasamehewa dhambi, anatangaziwa msamaha kwa sababu ya wale waliokuwa wamembeba. Jambo la pili linalotokea katika mchakato wa kupona kwa huyu ndugu ni vita na makwazo katika michakato ya uponyaji wake. Biblia inasema ya kwamba watu walianza kusema ya kwamba huyu mtu anakufuru, na watu waliokuwa wanasema hivyo ni waandishi, ni watu ambao wana nafasi, ni watu ambao walipaswa kumtia moyo. Kuna saa ambapo mtu anapong'ang'ana na jambo lake, unang'ang'ana kumsaidia ndugu yako, unang'ang'ana kusaidia jamii, unang'ang'ana pengine kuisogeza familia mahali, au unang'ang'ana kuleta impact, matokeo katika taasisi ama kampuni unayofanyia kazi. Katikati ya mazingira ya kung'ang'ana, kuna watu ambao mara nyingine wanaweza wasikuelewe, wakaanza kukuzushia maneno, wakaanza kusema maneno ya kuvunja moyo na kukatisha tamaa na kuzuia. Kuna saa nyingine mtu anaingiza hata uongo, anachochea uongo kwa wale ambao wamebeba msaada wako ili wasikusaidie, wakuache uteseke. Na Yesu alipata hizo changamoto, lakini akawajibu akawaambia, lizuri ni lipi? Mnastaajabu kwa kuwa amesamehewa dhambi. Sasa ninatangaza uponyaji juu yake, jitwike godoro lako uondoke. Jambo la kufurahisha, unapopita kwenye nyakati za chokochoko, masingizio, hila na mipango mibaya ya kukuvurugia kile ambacho Mungu amekupangia, kinachofurahisha ni kwamba Mungu anaona. Mungu anaona kila namna ya hila inayoweza kufanywa juu yako, na Mungu siku zote amedumu kulitukuza jina lake kwa kutenda mambo makuu na kuwaaibisha wenye hila. Kristo akamwambia, jitwike godoro lako uende. Yule ndugu akabeba godoro lake akaondoka, na watu wakamshangilia Mungu. Napenda tutembee kwa imani katika hili. Wewe ambaye umebeba mzigo kwa ajili ya familia, endelea, usichoke, maana Mungu anaona, na Mungu atasamehe dhambi na maovu ya familia, na Mungu atasimama kinyume na masengenyo na hila na maneno ya fitna yanayosemwa juu ya aidha familia, kampuni ama taasisi unayoitumikia. Na mbingu zinatangaza kuanzia sasa ya kwamba Mungu ameachilia rehema na hilo tatizo limekoma katika jina la Yesu. Jitwike godoro lako uende. Mauti itaondoka, mapooza yataondoka.
Mungu atajitukuza katika lile ambalo watu wamechagua kumlingana Bwana kwa ajili ya hilo. Mungu akubariki. Mungu alete uponyaji juu ya yote yule ambaye ni mgonjwa anayesikia na kuangalia video hii, na Mungu akabadilishe mioyo ya kila mmoja. Usikate tamaa kwa sababu ya maneno ya watu. Usivunjike moyo kwa sababu ya uliyembeba, pengine ameparalyze, pengine hajitambui, pengine yuko kwenye hatua mbaya sana. Usife moyo mpaka uone Bwana ametenda muujiza. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki. Ni Mchungaji Hope Livingstone. Amen.